Sasa unamfanya hivyo binadamu mwenzio, maisha gani haya kufanya na
Maisha haya jamani, kuwaje kuishije namna hii? Mtu namna hii si bora akuue kuliko kama hivyo. Haya mateso haya.
Mateso sio
Yaani bora mtu akuue kuliko mateso kama haya.
sana.
Yaani
Kumkuta binadamu
Kweli maisha bana.
mpaka kaona kwake.
Unaweza kuamini.
Sasa hivyo leo utafanya kazi gani hapa? Hamna kazi tena.
Tukio ambalo limemkuta, inasemekana kwamba kijana huyu alikuwa anatembea na mke wa mganga wa kienyeji.
Hiyo swala bwana lipo na kweli, kwa sababu hata huyo mganga mwenyewe kashakuja kumfuata, bwana wewe unatembea na mke wangu sitaki, acha. Sababu yule mganga amemhakikishia mimi nitakufanyia. Yule akuambiwa vile akuacha ile kazi, ndio kila siku alikuwa anaendelea kulifanya ile tukio.
Ndio yule mimi bana mdogo wangu kabisa, lakini mdogo wangu yule bana amekuwa ana mambo ya kutembea na watoto za watu hadi wake za watu. Yeye tabia hiyo bana tangia bado ipo mtoto. Nimekataza mara nyingi, yeye atumia ni mjeuri. Ni janga lilompata janga kubwa sana.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tumekuja huku mbali kidogo nje ya mji kwa ajili ya kufuatilia kisa ambacho kimemkuta moja kati ya kijana ambaye inasemekana kwamba sababu ya yeye kukutana na matatizo au zahama ambayo amekutana nayo katika kijiji hiki ni kutokana na tabia yake ya kudundadunda. Ni kwamba huwa anapenda sana kujihusisha katika mahusiano na watu ambao au wanawake ambao tayari wapo katika ndoa zao. Wanasema mke wa mtu ni sumu, na leo utajionea kitu ambacho kimejitokeza katika kijiji hiki, ambapo kweli hii kitu ambacho kimejitokeza ni kihoja, ambacho ni kitu ambacho kiukweli kimewashangaza watu wengi sana. Kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tutakuletea part 1 2 mpaka mwisho ili upate full story. Kuwa nasi. Naam, mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo tupo na brother hapa, yamemkuta mazito kama unavyoona, hali yake imebadilika kutoka katika binadamu wa kawaida, amekuwa nusu kama mnyama. Kaka, pole sana kwa aliyokukuta.
Asante sana.
Watu bwana wanajiuliza, tunaona hapa wananchi wamejaa leo, wanashangaa hiki kitu ambacho kimekukuta. Unahisi kwamba sababu ni nini hasa?
Sababu ni ulimwengu tu wa dunia, wananchi tu.
Ni ulimwengu tu, yani kwamba hii hali kwanza imeanza saa ngapi?
Hii hali imeanza toka saa 8.
Ya saa 8 majira ya usiku.
Kwa nikapiga kelele majirani zangu wakafika. Ndio wamenikuta katika hali kama hii.
Ndio. Na muda huo wa saa 8 ulikuwa unafanya nini na ghafla ikatokea hivi?
Nimejichukia tu vu hivi.
Ulikuwa usingizini labda?
Sio usingizini, nilitoka nilikuwa naenda msalani kidogo kujisaidia. Nilipokuja ndo nikaanguka chini hapa. Ndio ikawa hali kama hii.
Kwa hiyo ina maana kwamba tokea saa 8 za usiku mpaka sasa hivi bado hali iko hivi.
Kwa hiyo bora mlivyokuja nyinyi, naomba mnisaidie.
Je, umeshajaribu labda kuomba msaada wa aina yoyote ile sehemu nyingine yoyote?
Msaada kutokana huko tulipo ni kijijini sana, msaada ile gari kuingia huko kwa shida.
Sasa wananchi wenzio ambao unaishi nao hapa kijijini wamekuwa wakikushutumu kwa sababu kabla hatujafika hapa tumepeleleza baadhi ya watu ambao unaishi nao hapa karibu, wamedai kwamba wewe kuna tabia ambazo uko nazo, sasa watu walishakuonya, lakini kutokana na wewe mwenyewe umekuwa jeuri kwa namna moja au nyingine, ndio maana hili swala likakukuta. Hili swala unalizungumziaje kaka?
Sina tabia zozote, swala hilo sio la kweli.
Kwa hiyo ina maana kwamba sababu ambayo imekufanya wewe ukutwe na hili tatizo bado wewe mwenyewe hujafahamu.
Bado sijaijua sababu ni ipi.
Kwa kukisia kisia unahisi inaweza ikawa ni nini hasa chanzo?
Hii mimi naamini ni imani za kishirikina mpaka hali hii kuwa hivi.
Ndio. Kwa hiyo sasa hapa labda una ombi gani, labda unamuhisi nani tuseme?
Mimi simuhisi mtu yoyote. Ila binadamu tu, mimi naomba unisaidie. Kweli tatizo.
Yaani bora aseme kweli asaidiwe, manake Maana yaani huyo ana matatizo makubwa huyo kaka. Yaani huyo kaka tabia zake sio mzuri. Yaani haachi mtoto haachi mkubwa. Hao wake za watu usipime. Kwa hiyo huo mchezo yaani mwanamke wa mtu ndo alomponza huyo, na akaja mganga hiyo kazi kafanyiwa.
Tunampa pole tu, lakini tatizo ndo hilo alokopo nalo.
Sisi tunampa pole, lakini matatizo yake ndio hayo aliokuwa nayo.
Tatizo ndo hilo, utundu wake za watu, watu wanalalamika mtaani kote wanamguna.
Ukaka kazidi kila siku wanawake za watu yeye tu kila siku.
Washamchoka.
Haya leo hayo yamemkuta.
Juzi kafumania na mke wa shehe hapo jirani.
Mpaka wake za mashehe.
Sasa je,
Ndiyo. Yaani ndo kawaida yake. So aseme ukweli tu, asaidiwe apate msaada.
mtu kimya kimya mpaka anachoka.
Ili tatizo na tatizo mwenyewe mbishi huyo.
Sisi tunachoomba tu apate msaada wa kuhudumiwa basi, lakini aache na hiyo tabia yake.
Sasa huyu si kijana wenu hapa hapa mtaani jamani.
Wake ndo hilo, angalau
Kweli kijana wetu na tunampenda, tatizo akiambiwa hasikii.
tunampenda, tunamsikia asikii.
Wana mke wa mtu sumu. Ah, mie geto nina maziwa, ndo kauli yake.
Wanafunzi twende, watu walalamika.
Sasa matatizo ndo kama hayo yalomkuta.
Sawa sawa.
Hadi wanafunzi watu wapata shida kugharamia watoto zao kuwasomesha, lakini bwana ukimwambia kuelewa wala asikii. Kwa hiyo tatizo ndo hilo lomkuta.
Sawa sawa.
Tunamuonea sana huruma.
Kaka, umesikia malalamiko ya wananchi wenzio, watu ambao unaishi nao hapa. Unasemaje?
Blaza, ujue unapopata na matatizo mengi yataongeleka. Kwa hiyo siwezi kujua.
Je, kweli ulikuwa unajihusisha labda na mahusiano na wake za watu?
Sio kweli.
Sasa ubaya kama huu mtu anakutendea namna hii, shughuli zako zitaendeleaje sasa hivi?
Haziwezi kaendelea, naomba mnisaidie tu kutokana na majukumu na familia vile vile, yote inaniangalia mimi.
Wananchi huko wanasema kwamba unajitetea.
Bora tu aseme ukweli wake tuwasaidie.
Kweli anajitetea tu, yeye aseme tu aitikie, mradi afanyiwe jinsi gani anani.
Ukweli wake bora kikia tumsaidie. Anapokataa tutamsaidiaje sisi?
Apone basi, kinachotakiwa apone.
Bora aseme ukweli wake, jamani, bwana nisaidieni kweli mimi nimekosa.
Kwa sababu sisi vitu tunaviona, yani haina haja ya kuficha, yeye akubali tu kweli wake basi ili asaidiwe.
Kuliko unavokataa kama tunaviona.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapa akikubali, akikiri makosa, hali inaweza ikawa sawa.
Tupo tayari mchango tumsaidie kwa sababu si ndugu yetu.
Tutapata mchango ya kumsaidia ili
Huyu ndugu yetu kaka yetu, hata michango tutamchangia.
Na
akatibiwe kwa mganga.
Na tena hata mtu tutamfuata atamweka sawa.
mganga atapata wa kumtibia.
Je, nyinyi mnavyohisi kwamba ni mganga au ni mtu tu ambaye labda ameamua tu labda kumlipizia kisasi?
Huyo mwenye mke wake.
Huyo mtu yule aliamua kumlipizia kisasi huyo mwenyewe mkewe ndio alienda kutafuta mganga na mambo hayo ndio alivyofanyika.
Sawa sawa. Naam. So kaka, je, uko tayari labda kuomba radhi kwa mtu ambaye labda umemfanyia ili kosa ili wewe upate nafuu uendelee na shughuli zako za kijamii?
Siwezi kuomba radhi kutokana na kosa silijui nililofanya.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe unahisi kwamba huna kosa lolote?
Ya, mimi sina kosa lolote. Si unajua wengine wanakupenda, wengine hawakupendi kwenye dunia unavyoishi.
Ndio. Kwa hiyo sasa kama hivi sasa hali imeshakuwa kama hivi tete. Mpaka sasa hivi tokea saa 8 usiku mpaka sasa hivi bado uko hapa. Unaona kwamba una uamuzi gani, labda unataka kufanya nini ili mradi tu upate imani au huruma ya wananchi wenzio au mtu ambaye amekufanyia hivi upate nafuu?
Ule mimi naomba nyinyi makaka leo mlivyokuja mlifanyia msaada mkubwa tu. Ili tatizo liishe.
Sawa sawa. Basi sisi tutaendelea kufuatilia hii issue kwa haraka, kwa karibu, ili tupate chanzo, hatimaye labda tutamjua, tukiongea na wananchi wenzio hapa labda tutamjua mtu ambaye amehusika, utapata nafuu. Mnavyohisi nini, labda ni nani hasa?
Hapo nyumba ya jirani kuna shehe. Sasa huyo alikuwa anatembea na mke wake shehe, na akashamfuata mara mbili mara tatu kumwambia bwana sitaki, nitakuonyesha mie. Kwa ndo kazi hiyo.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji, kama ulivyosikia, hivyo ndivyo hali ilivyo, na tutalifanyia kazi kuwa karibu nasi mwanzo mpaka mwisho tutakapopata utatuzi na ushahidi zaidi kuhusiana na hiki kitu ambacho kimemkuta ndugu yetu hapa. Bwana brother, pole sana.
Asante.
Lakini tutaendelea kufuatilia hili swala ili tujue chanzo hasa ni nini mpaka hali hii imekukuta na hatimaye uweze kupata suluhisho.
Sasa itakuwa vizuri ukiwa umenisaidia kwa hilo.